Mwanahabari wetu Niki Gitonga kutoka Kwale anatupasha mengi. Niki, pengine utueleze kwa sasa uko katika eneo gani na hatua hiyo imeshaanza kutekelezwa na wafanyabiashara wameichukulia vipi?
Asante. Kwa sasa Mwanahamisi, niko katika soko la Calypso na ukiona tu kwa umbali tu tayari wafanyi biashara wanaendelea tu na biashara zao, na ile mikakati ya kuhakikisha kwamba watu wanazingatia usafi pia inazingatiwa. Unaona kwamba pia kuna sabuni na kuna kila kitu. Na hiyo jana serikali ya kaunti ya Kwale kupitia gavana wa kaunti Salim Mvurya na wakiongozwa na kamishna wa kaunti ya Kwale Ngumo Karuku walisema kwamba wameiari kufutilia mbali zile ada ambazo zimekuwa zikiokotwa kama ushuru kutoka kwa serikali ya kaunti ya Kwale ili kuwapunguzia wenyeji mzigo baada ya maisha kuonekana kuwa magumu kutokana na kero la virusi vya corona. Na ambapo miongoni mwa huduma hizo ambazo sasa wakazi wa Kwale hawatalipia ni huduma za afya, hasa wale wagonjwa wa kwenda na kurudi. Hivi sasa watatibiwa bila malipo katika kaunti ya Kwale kwa siku 60. Yale malipo ya ardhi pamoja na ada za kuegesha magari hasa kwa waendeshaji wa pikipiki na tuktuk pia hawatalipa ada zozote kwa muda wa siku 60. Hebu tuwasikie walikuwa na yapi ya kusema katika hicho kikao.
Tumeweza kuondoa zile penalties ambazo zinahusiana na malipo ya ardhi na malipo ya ile single business permit, hiyo riba tumetoa, na pia tumeweza kuondoa zile gharama zote ya wagonjwa ambao wanaenda katika zile hospitali zetu na zahanati katika outpatient ambao hawajalazwa, zile pesa ambayo inalipwa na wale ambao wako sokoni, hiyo pia tumeondoa kwa siku 60. Tumeweza pia kuondoa pesa ile inalipwa na wale ambao wana vibanda vyao ambao wanalipa kwa mwezi. Tumetoa pia pesa ya parking kwa matatu, kwa tuktuk na bodaboda, na ile pesa ambayo pia inalipwa na magari binafsi ambayo wakiegesha wanalipa, hiyo pia tumeweza kuiondoa kwa hizi siku 60. Pia vilevile tumeweza kununua mbegu tani 100 ambayo zingine ziko hapa na zingine zimepelekwa kule kwa ward level. Na hizi mbegu ni za kupeana wananchi wetu bila malipo. Tumeweza kupokea hapa tingatinga mbili na idadi sasa ya matingatinga imekuwa 44, na nimeagiza kwamba tingatinga hizi zote zitawalimia wananchi bila malipo ili kuweza kuwasaidia kujikimu kwa maisha.
Tuone ya kwamba hatukusanyiki kule vijijini, tuseme ya kwamba ati kule kwa tauni ndio watu wanaambiwa watoke. Hata kule vijijini watu tunasema wacha tukae kwa manyumba zetu.
Serikali haijasimamisha maombi, lakini tumesimamisha mkusanyiko katika manyumba ya maombi, na ni kwa muda tu, na ni kwa muda tu ndio tuweze kupigana hii jangwa. Tukimaliza tutarudi kwa nyumba zetu za maombi na kuomba.
Haya ni semi za gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya na kamishna wa kaunti hii Karuku Ngumo wakisema kwamba sasa watajaribu tu kurahisisha maisha ya wenyeji, kwani kutokana na kufungwa kwa mikahawa 10 katika kaunti ya Kwale kutokana na kuporomoka kwa utalii ambao umesababishwa na kusambaa kwa virusi vya corona, tayari serikali ya kaunti ya Kwale imesema kwamba imetenga zaidi ya shilingi milioni 25 kujaribu kupatia chakula cha msaada kwa wenyeji, hasa watakaoathirika zaidi na baa la njaa kutokana na kipindi hiki kigumu. Mbali na hapo, pia mbegu hizo vile gavana amesema kwamba zitapewa wakulima katika msimu huu ambapo ni msimu wa mvua, ili kujaribu kwamba chakula kipo cha kutosha katika msimu huu ambapo wenyeji na wananchi kwa jumla nchini wanahangaishwa na virusi vya corona. Kwenu studio.